Ryan, tunakaribia kumaliza shule, umejipangaje? Na una mpango wa kufanya kitu gani baada ya kumaliza shule? Je, unataka kuendelea na degree ama unabaki hapa hapa kwenye hii diploma? Yaani huwezi amini, natamani niendelee na masomo, nisome hata degree, lakini sina pesa ya kuweza kusoma degree. Na sijamwambia hata yule boyfriend wangu kwamba sina pesa, lakini natamani sana niweze kuendelea na degree. Ila kwa yule ndugu yangu Ryan amenirudisha nyuma sana. Ameuza kila kitu. Kitu pekee ambacho nimefanikiwa kukiokoa ni ile nyumba, kwa sababu nyumba haina hati kamili pale. Na mwanasheria wa baba ambaye baba alimwachia hayupo, amekwenda Marekani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumsubiri aweze kurejea ili aweze kutupa taratibu baba aliandikaje katika urithi wake. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee. Hivyo basi, ili isilete mzozo ile nyumba, nimeamua kupangishia yote. Nimemwachia Ryan, ameuza vitu vingine vyote vikawa ni vya kwake. Mimi nimebaki na ile nyumba. Ile nyumba ndo ambayo nimepangisha inanisomesha. Na kwa sasa huwezi amini, mimi nakaa huko Uswahilini. Pale nimehama kwa ajili ya hao watu ambao nimewaachia wapange. Na ni kutokana na nilijua Ryan atakuwa ananisumbua kila wakati. Atakuwa anakuja pale ananipigia kelele na nini. Kwa hiyo sitaki tena kelele zake. Ndio maana nimeamua kujificha huko Uswahilini. Wakati nikichukua kodi kule inanisaidia mimi niweze kusoma. He, makubwa, na haujampeleka polisi hata kidogo. Yule ndugu yako sijui ana tabia gani jamani, anavyoonekana, yani kama kibaka vile. Na sasa hivi ndo kama amechanganyikiwa, utamkuta na wauni wenzake wamekaa kule Uswahilini. Wanakaaga kule kwa Mama Hadija. Unakuta wamekaa wanavuta mebange, wanakunywa makahawa, yani kawa kama mtoto wa kiume. Yule ndugu yako, mimi nakwambia watakuja kumpiga kiberiti yule. Usipoangalia vizuri, ukamshauri vizuri. Kama mna ndugu ni bora mkaongea nao wakazungumze naye, kwa sababu yule namuona maisha yake yameishia pale. Rehema, mimi nimejaribu kuzungumza naye sana yule ndugu yangu, lakini namuona yeye sio mwelewa, na nikijaribu kuzungumza naye ndo anazidi kunitukana. Kwa hiyo mimi sijaona haja ya mimi kuendelea kuzungumza naye. Kama amechagua yale ni maisha yake, mwache yawe maisha yake. Wakiamua kumchoma kiberiti sawa, wakiamua kufanya nini sawa. Mimi sasa nitafanya nini? Sina namna, kwa sababu nimeshazungumza naye, nimeshindwa, na siwezi kumpigia mtu kelele. Yaani mwanangu, mambo ya pale shule yameharibika. Yaani huwezi amini, nimefukuzwa pale shule kufanya kazi. Yaani yule mwalimu ambaye nilimwamini nikajua kwamba yule mwalimu angenisaidia mimi kufukuza ile takataka Riani pale shuleni. Yaani ndo kwanza yule mwalimu ndo ambaye amenichomea. Yaani kumbe alikuwa ananirekodi. Si akapeleka kule. Yaani management ikanifukuza pale. Sina mahali pa kwenda sasa hivi, natangatanga tu. Yaani sina shughuli ya msingi. Kwa hiyo mama, fanya utafute upate pesa ya kunitunza. Sioni mahali ambapo nitakwenda sasa hivi. Na unavyoniona hivi, nimechoka kutangatanga. Na hii kodi ambayo nimelipa hapa, mwisho wa mwezi huu ndo mwisho. Mimi sina vipesa vingine. Vipesa nilikuwa namuonga yule mwalimu, na hakuna kitu chochote ambacho ameweza kunisaidia zaidi ya upumbavu mtupu. Yaani ni upumbavu nikikaa hivi. Yaani yule mwalimu angejua kitu ambacho amekifanya, asingesubutu kunitizama hata usoni. Ng'ombe kabisa yule. Sasa mama, tutakaa wapi? Mama, mimi nilikwambia huyo mwalimu achana naye, lakini mama yangu wewe uling'ang'ania huyo mwalimu. He, sasa tutafanyaje mama? Kama kodi inaisha mwisho wa mwezi huu, inabidi niolewe na yule mchumba ambaye amejitokeza. He, kumbe kuna mchumba. Sasa kwa nini usimlete huyo mchumba nyumbani haraka haraka tupate hata sehemu ya kukaa? Yaani wewe unapita pita tu. Hayo ndo maswala ya kuzungumza mwanangu. Hayo ndo mambo ya msingi ambayo unatakiwa unieleze mimi mama yako. Unaona hapa tunapokaa hapa, yaani hatukawii kutolewa vitu nje, na tukitolewa vitu nje ni aibu ya mwaka. Hebu niambie vile vitoto Ryan na Rian wakipata hizo habari, si watakuja hata watuchome na kiberiti hapa, eh? Kwa jinsi ambavyo tulivyotifua tifua katika ile nyumba. Mama, lakini huyo mwanaume unamjua vizuri, ni mtu mzima kidogo, lakini mimi amekubali kunioa, Na ni ndo mpenzi wangu ambaye tuko naye, ila ana mke wake, mimi ananioa kama mke wa pili. Amenikubalia hivyo na ameniambia ananipenda sana. Kwa hiyo mimi nitamleta hapa nyumbani uweze kuzungumza naye. Mwanangu, hapa tulipofikia sasa hivi hakuna wa kumwangalia. Yaani kama amekuja ana mke wake lakini anakupenda, twende. Kama amekuja ni mzee, hata kama ni kigego, hatuna namna. Yaani hatuna namna mwanangu, inabidi tu uolewe ili na mimi mama yako nikapate pa kujisitiri. Nimechoka na uzee huu na tangatanga tu.
Na sioni yani mwisho wangu ukiwa ni mzuri. Yani naona jua la kiangazi likinipiga, yani linanipiga tu. Na natamani yule kakangu angefufuka, labda maisha yangu angekuwa amebadilika kidogo. Hey! Omari, vipi mshikaji wangu, mbona hujaniletea stimu? Mambo yanapanda huku yanapanda kweli kweli. Eh? Mbona hujaniletea stimu alafu umenikimbiza kimbiza? Yaani mtaani unanipeleka peleka tu. Eh? Mbona umekuja kuwa na mambo ya ajabu Omari? Mambo gani sasa unaniletea? Unajua zile pesa zangu zote ambazo nilikupatia Omari ni kwa sababu uweze kunitunza kitaa, uweze kunilinda mshikaji wangu, lakini mambo unayoniletea, yaani bora najuta, bora zile pesa ningemwachia hata Ryan asomee. Unajua tumemnyang'anya kila kitu ule chizi.
Oya Ryan, usinipeleke peleke mputa mputa basi. Mi nimemtuma jamaa, jamaa anaenda huko atakuja nazo steam. Kwa hiyo wewe ondoa shaka katika hilo. Si unanijua mi Omari, sinaga picha chafu. Wewe pigwa na upepo hapa kidogo, ama leo twende zetu tukavue, tukishavua tukipata kitoweo tusonge ugali wetu, alafu ndo tupige na ndazi steam, tushushie mambo.
Sio nakupeleka wala nini, eh? Mi nakwambia ukweli mshikaji wangu, yani kwa zile mipesa ambazo nimekupiga, yani zile pesa ambazo nimekupatia wewe ulitakiwa unilinde sana kitaa, lakini wewe ndo kwanza mwanangu, lakini unaanza kunisnitch. Mi mambo ya kusnitchiana staki, na unanijua vizuri mi ukinisnitch na kupiga kiberiti Omari, we nifanyie mchezo, niangalie vizuri, nimemsaliti damu yangu, nitaacha kukusaliti wewe ngedere mmoja wewe.
Mbona kama unanitisha hivi? Yaani kama mambo fulani hivi siyaelewi. Unajua Ryan, sikiliza nikwambie, pesa zile tayari umeshanipa. Sasa mbona unazizungumzia zungumzia kila wakati, wakati zile pesa unavyoziona ziko kwenye mzunguko, yaani hapa zinazunguka zinazunguka, mi biashara inazaa tu. Nimekuambia we subiri, baada ya miaka kadhaa sisi matajiri eh? Hapa tunakuwepo na Ryan na Omar Enterprise, ama unasemaje? Wewe unafikiri hata umatajiri walianzia wapi? Walianza kama sisi. Ah.
Leo umewahi na sijapika, sasa utakula nini jamani, mpenzi wangu?
Usijali, mi nimekula kazini, lakini pia nataka nikutoe out kama haujala, manake najua una mawazo mengi mengi sana na hautakiwi uwaze. Najua maswala yanayokuumiza ni ya ndugu yako, lakini yeye tayari ameshachagua maisha yake, na siku akiamua kurudi, unaweza ukamsaidia kama ndugu yako, ukamrudisha katika mstari, kwa sababu atakuwa ameshatambua makosa yake. Ama wewe unasemaje?
Jackson mpenzi wangu, mi naelewa, na kila siku nakutana na watu yani wananipa vitu vipya kuhusiana na Ryan. Yani sijui Ryan atabadilika lini, yani mpaka limkute janga zito ambalo hatuweza kujisaidia mwenyewe ndipo aweze kubadilika. Yule ndugu yangu ninavyomjua, yani hawezi kubadilika kabla hajapitia katika changamoto. Kwa hiyo inabidi apitie kwenye changamoto ili aweze kujifunza.
Kwa nini unakubali kuyasikiliza hayo maneno na kwa nini unawapa nafasi ya wewe kuweza kukuumiza moyo? Usiwapatie nafasi, kaa nao mbali. Sio lazima wao waweze kukueleza, hapana. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana changamoto zake. Wacha nikwambie Ryan, hakuna familia ambayo inakosa changamoto, lakini namna ambavyo wanavyotatua zile changamoto zao ndivyo ndicho cha msingi. Yule ndugu yako sasa hivi kwa jinsi ambavyo amefikia, hauwezi kumrejesha tu eti ukasema kwamba unamrejesha ama unampeleka kama unavyotaka wewe. Hapana, yule ameshakuwa mtu mzima na ameshaingia kwenye mibange, anakunywa pombe kali, anatembea na wauni. Kwa hiyo hayo ndo maisha ambayo ameamua yeye kuishi. Mwache, siku akichoka, sisi tuko tutamsaidia aweze kutoka huko alipoingia.
Hata mimi nimeonelea ni hivyo mpenzi wangu, nimeona nimwache tu aendelee kuendelea na maisha yake na nikae mbali naye, tena mbali naye sana, kwa sababu yule alivyo anaweza hata akaja, hata ukimwalika akaja akaiba na vitu vingine. Jinsi alivyonifanyia pale nyumbani, yaani jinsi ambavyo amechukua yani kila kitu kaniacha, na anajua ndugu yake mimi nasoma, eh? Anajua nina akiba, ndio baba yetu alituwekea pesa, lakini hizo pesa nikisema nisome hapa mpaka nimalize chuo, nimalize degree, hazitotosha. Kwa hiyo lazima kulikuwa kuna vitu vya kuweza kunisupport, lakini yeye ameninyang'anya kila kitu. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika tu.
Bebe, nimesha kuambia nitakusomesha utamaliza mpaka degree. Mbona uelewi? Mimi nitatoa pesa yangu nitakusomesha. Hicho ambacho umebakiwa nacho, hiyo iwe kama ni akiba yako. Degree utamaliza na tutakuwa na familia yetu na watoto wetu. Niko hapa kwa ajili yako na mimi nakupenda wewe.
Umesikia? Hauna haja Ryan ya kuanza kukaa unawaza wakati tuko vichwa viwili hapa. Mimi nitakusupport.
Asante mpenzi wangu, lakini nilikuwa tu sitaki kukuongezea majukumu. Najua na wewe una majukumu yako Jackson. Sipenda kuingilia katika bajeti zako mpenzi wangu, lakini maadamu umeamua kwamba utanisapoti, mimi nashukuru kwa hilo.